Oh, minalia Angelike, Angelike rudi tuonane, roho yangu inanisumbua. Oh, minalia.
Dem days, dem days, nikisema dem msifikirie madem.
Aha.
Namaanisha hizo siku. Those days, man.
Yeah.
Temi Mistari hapa.
Papa Odhile. Randy_muziki. Yes. Mtemi.
Wewe ni papa. Anasema ni papa.
Papa.
Ah.
Unajua hiyo papa huwa ina apply poa nikileta inasema come to papa.
Sasa ukiambia Mjaluo kama mtu papa, si atakuja hadi na neti. Anajua hapa kuna samaki ya kuvunu.
Anyways, ladies and gentlemen, karibuni. Yes, we.
Hapo hapo kwa papa. Ah, unajua a family consists of a father, mother and children.
Watoto.
Now that is the immediate family. Ama wanaitangwa aje? Shule yetu kwa tunaambiwa inaitwa ni nuclear.
Nuclear.
Nuclear family. Kulikuwa na nuclear family na extended family. Sasa hapa kwa
Nuclear najua ni nuclear bomb. Anyway, tuendelee.
na unajua ni ukweli nuclear family ni bomb. Kwa sababu kwa nuclear family hapo ndio kulikuwa na kila kitu.
Jo.
Kama ni baba, baba mwenyewe ndio hiyo gruneti. Akiguruma tu hivi, nyumba inalipuka.
Alikuwa anakoa hivi kila mtu anatii. Anyway, ukiongelea stories za familia, wacha turudi back to them days.
Them days, man.
Venye familia jo zilikuwa. Yaani familia yani kwa nyumba hivi, nyumba ilikuwa ni kama ni kambi. But hii kambi inaweza kuja kwa njia mbili, inaweza kuja kwa njia poa na njia mbaya. Unajua kuna zile familia zenye kama ilikuwa ni kambi mbaya, unapata mtu huyu pia akitokea huku nje anakuwa na tabia hivi hivi, una get. Na pia kama ni kambi fiti, unapata mtu huyu akitoka hapo anatoka kaa fiti mbaya. Anyways, mimi nakumbuka jo kwa nyumba yetu kulikuwa na kiti ya mzae.
Ila ilikave ukweli.
Hii kiti ungeikalia mama yangu. Alafu ilikuwaga imewekwa place specific. Hata mgeni akikuja anajua hii ni kiti ya baba. Hii ni ya baba mwenye nyumba.
Na lazima iwe imewekwa mahali ina point TV direct. Nyinyi wengine mnaweza vunja shingo mkitafuta ango ya kuwatch TV, lakini fadhi anaiwatch vizuri.
Na mali ani control hadi na remote, akiamua ni kuweka news ni yeye.
Anaona Leonard Mambo Mbotela vizuri.
Na bado ujue ilikuwa inakuwa position yenye anaweza provide security.
Ilikuwanga hapo tu kwa mlango tu hapo.
Yeye ni ako karibu na
Ndio pia kama umeingia home late, umepata fadhi ameingia mbele yako. Unajua fadhi yako anafaa ingie kwa nyumba mbele yako.
Aja, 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 aja.
Lazima ende kwa wa mwisho.
Siku hizi unapatana na watu hii wanacheza tu nje hadi saa 3 saa 4 usiku. Enzi yetu yani saa 6.
Ati budako ndiye anakufungulia mlango.
Aja, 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 aja. Hiyo alikuwa anakufungulia unapata mimi nilikuwa napatanga viboko hivi zimepangwa juu ya meza.
Hey. Fadhali wewe mlikuwa na options za viboko. Si ilikuwanga ni nyaunyo. Unajua nyaunyo? Ile wa Masai, ile ilikuwa inapigwa kwacha. Hiyo unajua inakuvuruta ukiwa pale. Ukiwa pale tu huwa kuja hapa sasa ndio unashikwa vizuri.
Lakini unajua hiyo nyaunyo inawe ilikuwa mbaya. Juu mzai pia kuna venye angeiweka umiss.
Inampata.
Yeah.
Hey, ulikuwa unacheka kimoyo moyo wewe. Alafu ay, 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 umefanya nimejiumiza.
Like, unafanya anajipiga. Ay, kuja.
Mpaka unajiambia kumbe unajua ni uchungu. Kumbe unajua unaniumiza.
Lakini hapo ni angekuweka wo. Anyway, ilikuwa inatujenga. Alafu sasa.
Randy, unaona hapo kwa kambi? Acha nikwambie one thing about those days.
Aha.
Watu wengi wenye walilelewa kwa hiyo nuclear family, sasa wengi ni ma KDF. Kwa sababu walishazoea hard life. Walishazoea mtu bwana anaenda training ya KDF. Kila kitu ni mboga kwake. Kila kitu ina, yani juu alishazoea.
Ushazoea, unajua sasa kitu ina happen na kitu kama hiyo ni ile. Unajua hauko unahitaji hata kuchapwa. Si lazima ati kiboko ingeland. Kwanza mama aki wa mama. Kuna ile macho mama alikuwa anakupatia. Hiyo macho ilikuwa imetosha kukuchapa kabisa.
Macho ilikuwa inakuangalia hivi, unaona a whole paragraph.
Aja, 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 aja.
A whole, yani alikuwa anakuangalia mpaka unasema nimesikia mama.
Yeah.
Na ni macho tu. Mama nimesikia. Alikuwa anakuangalia hivi unasema sitarudia tena.
Hii macho imebeba matusi. Hii macho imebeba viboko. Hii macho imebeba kugombanishwa. Kwanza time yenye mgeni amekuja kwa nyumba. Na sio mama yako amekuwa akijisifu huko nje venye Watoto wake wako na adabu.
Wako na nidhamu.
Watoto wake ni wasafi. Sijui ni alafu sasa wewe umetoka kucheza umeparara. Mama yangu.
Sasa mimi kitu naweza sema about hapo kwa mama. Mama yeye ndiye alikuwaga ana determine life yako vile itakuwa. Do you know, mlikuwa mkienda hata mahali kutembea, muulizwe utakunywa soda gani? Mama anasema mimi niletee Sprite, huyu mletee Fanta Orange.
Yaani yeye ni spokesperson wako.
Yeye ndio spokesperson.
Ash.
Mam, mimi nataka mletee Fanta.
Na huwezi kataa.
Mam,
Umeanza kuwa kichwa ngumu siku gani?
ati mtakula nini? Oh, hii menu inasema mimi niletee pilau, huyu mletee githeri. Ai mam. Letee
Hapo kwa spokesperson hadi church. Ati pastor, Bwana asifiwe.
Anasifiwe kanisa, haleluya.
Mtu yoyote ambaye kuna ushuhuda anaweza kuja hapa mbele.
Mtu ambaye Bwana amemtendea kuja hapa mbele uturingie.
Juu aliye na alafu kuna hii quote huwa inashika watu kiroho. Aliye na mwana akosi ushuhuda.
Ana ushuhuda. Do you know?
Mamako anakumbuka kuna mwana. Unajua hadi talent. Mama yako anakumbuka, niko na mwana.
Niko na Bwana.
Kwa hivyo nina ushuhuda.
Kwa hivyo niko na ushuhuda. Anainua mkono.
Ashakuchagulia hadi talent.
Anainua mkono ni kama ni yeye.
Unajua
Mchungaji, niko na kijana wangu hapa. Ai, ako na ushuhuda.
Na ashapiga intro yake, Bwana asifiwe.
Na atawaimbia wimbo moja.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Felista ama Philomena. Niko na kijana yangu hapa Brian. Kuja, kuja baba. Sasa hiyo hutaki kuenda.
Sasa umevaa short.
Alafu kuna ile macho anakupatianga ile ya ana smile lakini na umetaka in.
Umevaa short na sandak. Umetaki socks mrefu.
Nasikia Brian kuja, ashakupea ile macho ya kosa uone.
Sasa nywele imegwarwa na ile ilikuwa inaitwa kigwaruzo.
Cha, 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 cha.
Nywele mafuta.
Hiyo kitu, unajua hiyo kitu hata kama nywele yako ilikuwa safi, ukishagwara lazima utoe unga.
Inachapa.
Sijui ilikuwa inatoa wapi. Yaani hiyo kitu kuna tu venye ilikuwa inatoanga kaunga.
Sioni ilikuwanga ya kutoa dandruff.
Ndio hiyo. Mamako ashakuja, ati kijana wangu unajua amekuwa akiimba kwa nyumba. Na nikaona Mungu anazungumza na mimi.
Anatubariki sana kwa nyumba huyu.
Mungu anazungumza na mimi kupitia kijana yangu. Baba, waimbie kai.
Sasa hiyo hujajipanga.
Kai.
Safari yote kutoka home hadi church hakukuambia anything.
Kai.
Unamwambia mamsi uko na ushuhuda. Mam sina shuhuda, uko na ushuhuda.
Wewe uko na waimbie ile wimbo unaimbanga.
Brayo uko na ushuhuda. Ile wimbo unaimbanga kabla tulale.
Ile inakuanga ile inakuwa na Ebeneza ndani.
Haya, pigeni makofi. Alafu na msisikilize sauti, msikilize message.
Focus on the message. Yaani hao mama walikuwa wanatujenga. But in a way, naweza sema walitujenga.
Mimi kitu najua about wazazi wetu hapo kwa hao kucommand life yetu, walikuwa ni kama hao ndio MCs in our life. Sasa kuna hii situation whereby wageni wamekuja kwenu.
Kai.
Alafu unaona wageni wanataka kuonyesha wako na ukarimu, wako na roho nzuri. Anakuambia, sasa Brayo, Brayo ni kijana mzuri nini nini, shika hii utakula mandazi kesho ukienda shule.
Aje, aje, aje. Ai, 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 ai.
Amekuachia 20 bob. So ni ile 20 bob ya noti. Hello, mil agencies. Kulikuwaga na 20 bob ya noti.
Hawezi elewa hiyo.
Ilikuwa inaitwa pound.
Na 10 bob pia. Kulikuwa by the way, hiyo ndio ziadi kulikuwa na credit hadi ya 5.
Ilikuwa inaitwa pound.
Hivyo cha ya 5 hii ya kuscratch.
Kulikuwa na credit.
Hey, scratch card.
Hizi zimekuja juzi wewe. Hizi zimepata ukiwa na ndevu.
Lakini kuna mtu haijui.
Scratch cards. Sasa mzazi ulikuwa unaachiwa hiyo pesa hivi.
Unajua kuna Aha.
Unajua ukiachiwa hivi unaanza kupiga, kesho shuleni ndio natesa nini.
Aje, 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 aje.
Mgeni anaenda tu hivi unasikia, kuja kuja kuja, alikupea pesa ngapi? Alinipea 20 bob. Alinipea pound. Alinipea pound. Hebu lete, hebu lete. Mami hiyo ni yangu. Si unakulanga hapa?
Aje, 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 aje.
Si unakulanga kwa hii nyumba? Si ni mimi nilikuzaa?
Haya, chukua hiyo 20 ende ikulishe.
Haya basi chukua hii 20, beba vitu zako ama enda utafute nyumba.
Enda ikulishe.
Nakwambia haya, kuna makosa mengine usijaribu kufanya. Mgeni amepewa chakula akwambia lete sahani nikugawie, wewe unapeleka sahani yako hapo.
Woi. Mimi nilikuwa nasemanga heri watu waseme sina adabu, lakini nisibaki na ile machungu ya mama. Nilikuwa naona mgeni anaingia, mimi napotea.
By the way, ilikuwa idea fiti.
Potea.
Ilikuwa juu hata nyumba unajua nyumba ni kasingo sasa hivi mnataka kukaa hapo na madhumuni ya huyu mgeni kuja ni ili waweze kusengenyana. Wewe unataka kukaa hapo usikize masengenyo ya watu wazima.
Alafu mama yako hawezi kufukuza kama mgeni anasikia.
Kuna macho tu alikuwa anakupatia kwa hiyo kona umekaa.
Alikuwa anakuangalia, unajua hii inamaanisha enda.
Nasikia baba Brayo. Brayo baba.
Na by the way, talent tungekuwa na hiyo time ni just to know how to translate, kuinterpret
Aja.
hiyo nini, hiyo macho ya mzazi.
But unajua alikuwa akishakupea mara kama mbili tatu unaizoea. Kuna time angekupea hivi inabidi umetoka, ni kama siku yenye babako hajaenda job.
Aha.
Wako kwa nyumba.
Aha.
Huwezi kaa.
Wewe huwezi kaa. We baba yenyu amekula, ameshiba, anataka kulala.
Unakaa.
Endeni mcheze nje, msimpigie kelele.
Msimpigie kelele.
Anataka kufanya nini? Wewe. Okay, sasa tunajua. Hiyo time ndio hatukuwa tunajua.
Yes,
Sasa tunajua.
sai
Ati ewe mumeshiba, aendeni mcheze, baba yenu anataka kulala.
ati baba anataka kulala.
Kama baba anataka kulala basi mam, si tuende tucheze pia wewe, si tuende. Si tuende wote basi.
Hadi hiyo siku mama yako anaweza kuambia, by the way unaweza endea ule rafiki yako Eugene.
Na rafiki yako wako wapi? Hebu enda mcheze kwa.
Endeni mcheze ball.
Sasa kuna kitu ingine sasa. Jirani amekuja kwenyu. Wanataka kupiga sasa. Unajua wazazi walikuwa wanaongeaga dirty language, lakini they would never talk in front of their kids. So unasikia Brayo, endeni mcheze na kina Nkirote.
Aha.
Unaona? Nkirote ni dem, Brayo ni mnaenda kucheza huko, hao wanabaki huko wakipiga. Bana, nakwambia hivyo ndio matchmaking ilikuwa inafanywa. Ilikuwa inafanywa na wazazi wetu. Mtakana Nkirote tu hapo, hamna form, hamna form. Form inajipa. And then you know when growing up we were very creative. Hapo ndo ulikuwa unajua Nkirote. Si wewe unaweza kuwa mama ni kuwe baba. Tucheze cha mama, cha baba.
Alafu kalika boy mwenye mnachukianga ni anakuanga anko.
Unaona? Anko gani? Dogi.
Yaani
We ndio dogi sawa?
Bedhe mimi mara nyingi nilikuwanga mtu wa duka.
Oh, nilikuwa nafikiri unataka kutudanganya.
Mimi nilikuwa pia mtu wa duka.
Nilikuwa nafikiri ukuaga mtoto? Ukuaga mtoto?
Nilikuwa mtu wa duka.
Hamkuwa mnajua kufanya casting.
Unajua ngori ilikuwa ni nilikuwa najua mahesabu.
Sasa shida ilikuwaga dem ndiye anachagua baba.
Sasa leo nakuwa. Yes, ndio.
Kale kadem karembo ndio sasa hako ndio mama. Alafu mko hapo watatu.
Lakini
Uchaguliwi man.
Ode mimi alikuwa ananioneanga, sijui kwa nini. Ode alikuwa ananionea. Hakuna siku hata moja aliyenipea hiyo chance.
By the way, mimi na sijai kuwa baba kwa hizo game. Sijai kuwa baba hata siku moja.
Ebuka hivi. Sawa tuendelee. Hujai kuwa baba?
Cheki Randy. Ni nini? Wewe mimi nimeongelea shida zako za kukua dogi.
Kwani hao mademu? Tuendelee.
Mimi ndio umesema ulikuwa dogi, mimi nimekuwa na issue nayo.
Anyway, na bado huyu Nkirote ulikuwa unatumwa kwake, ndio bado mama yako angekukataza time yenye wamekosana.
Nisikuone na Nkirote.
Ati kwanza huo msichana nimeona tabia zake, hata mama nani alikuwa anasema sijui alimuona wapi, sijui siku gani.
Nisikuone na yeye. Nisikuone naye hata kidogo.
But after siku mbili wakisha sort mambo yao.
Na kwa nini uchezangi na Nkirote?
Mlituchanganya.
Wale Nkirote alikufanyia nini?
By the way, unaona unaweza sema mamillennial wengi uchezana, walilearn tu hiyo time.
So kuna hii issue pia na wazazi wetu. Unapata nao mumeenda sasa kutembea. Mmeenda ugenini. Mmeenda kutembeleana. Alafu wewe unajua kwenyu mmezoeanga mboga.
Ai.
Nyinyi mnakulanga tu ugali, sukuma. Ile time mambo imeenda mzuri sana mmechange ni cabbage. Alafu sasa mumeenda kwa mmetoka kwenyu mmeenda Buruburu. Unajua hizo enzi Buruburu ilikuwa ni estate.
Buru ilikuwa kweli kweli.
Buruburu ndio ilikuwa kilelesho hiyo time. Doni. Doni ni Muthaiga.
Buru, Jericho, hizo zilikuwa na masifa mbaya.
Ulikuwa ukisema ati naishi Kariobangi South. Wacha. Kwa nyumba ya mawe. Na si mawe tu, gorofa. Si tuko, we, si unakumbuka tukiongea story ya ploti za mabati. So, mumeenda huko munapata kuna kulwa nyama.
Ai.
Alafu that's not the issue. Kwenyu mnaleteangwa chakula kwa meza, ushapakuliwa. Unawekewa hapo, hii ni yako, hii ni yako. Pale kibakuli kinawekwa hapo, pakueni. Hey, these are temptations.
Ai. Yaani kwa roho yako ushapiga mahesabu.
Ngoja.
Akili ushajua.
Mimi nijipakulie peke yangu size nataka.
Hapa leo. Hey.
Mama yangu, unachotanga hivi kijiko ya kwanza hivi ukienda kuweka. Sijui ni nini hizi macho za wazazi zilikuwaga. Do you know mzazi wako alikuwa anakuangalia hata kama umefesuko, utaifeel. Unaifeel.
Si ndio nakwambia hii macho ilikuwa na kitu fulani, sijui kiboko, sijui ni matusi, sijui nini.
Unatana, unapata.
Ushaiona kuna venye mtu anaweza kutusi tu ukipita, usikie jinga. Unajua utageuka.
Bas sasa ilikuwa hivyo na wazazi.
Sasa
Mama, unaweka hivi kijiko, inua hivi kichwa unakutana na macho ya madhe.
Unajua kuna kasmile anakupatianga. Unaona, hii smile.
Ama unalenga hiyo story unajiwekea. Alafu mtoto wangu anapenda nyama. Hiyo ni sarcastic.
Yeah.
Si ati mtoto wangu anapenda. Hiyo anasema kula nyama tutaonana baadaye.
Tutaonana.
Tutaonana baadaye.
Na pia kuna time angekuchuna, unajua ile kuchuna alikuwa anakuchuna chini ya meza.
Na ni chini ya maji.
Yaani unapata machozi imetoka peke yake.
Akushika hivi. Sasa vile nilikuwa nakwambia, unajua watoto wangu wanakuaga wanapenda sana kucheza.
Wewe unacheka na machozi inatoka.
Ni nini mbaya? Anakuanga na shida ya kuumwa na kichwa.
Ati kwani kuna kitu mpya mmeweka hapa kwa nyumba? Unajua kijana wangu anakuwa na kashida ka macho.
Alaje.
Na anakuwa na but ni same na ile ya jirani, umeenda kwa jirani, jirani ashakupakulia hapo ka mboga, mayai, hapo amemix yani.
Mayai, mayai.
Nyi kwenyu hiyo unasikia tu kwa story.
Kama kuna chakula nilipenda nikiwa mdogo ni mayai.
Sasa hiyo umeenda na brother yako. Alafu unasikia wewe ndio unaitwa. Mtemi.
Ai.
So twende, ni wewe umeitwa.
Twende wote.
Ni wewe umeitwa. So unatoka unaenda unasikia ni saa lunch kuja twende, brother yako ako wapi? Ati si tulikuwa naye, niende nimuite. Unasikia we tuende. Unafika je unapata mboga.
Alafu Randy, unajua those days kama ni decisions za nyumba ni baba ndiye alikuwaga na make. Na ilikuwaga ile chakula baba anapenda ndio itakulwa sana kwa hiyo nyumba. Kama baba anapenda matumbo, nakwambia mtakula matumbo.
Sasa nikwambie story ya jirani yangu fulani. Okay, usitaki kujua nilijua je story.
Mimi sitaki kujua.
Baba alikuwa anataka nyama. Akaleta nyama kilo. Wife ni nani? Akaona hii nyama kilo ni nyingi, acha nipakue kidogo kidogo kesho kubaki na lunch. Baba akaanza kuteta juu ya nyama. Wiki mzima alikuwa analetewa nyama, watu hiyo analetewa samaki, kuku, mayai, mboga. Yeye ni ile nyama.
Juu anapenda nyama.
Nyama.
Kwani
Aliteta juu ya nyama. So kuteta juu ya nyama, oh, nyama tu ndio shida. Ai, utaikula kila siku.
Ni mama yako?
Nimekwambia tu acha. Achana nini.
Ngoja, ngoja. Randy, ngoja. Yaani Randy mama yako alikuwa anaamulia budako.
Hapana, mimi nimekwambia.
Wewe unajua kwetu ilikuwa ni aje? Nakwambia budangu alikuwa akikohoa. Unasikia niko hapa baba watoto. Mpaka mimi nilianza kufikiria mamangu anaitangwa. Badala kohoa kidogo. Niko hapa baba watoto. Ah, mam dadi haja kuita, nyamaza. Bana, sisi tuliishi maisha ya kujikunja tu.
Kijeshi.
Unajikunja kila time. Alafu sasa kuna hii issue sasa. Kuna hii issue sasa watu wamekuja kwenye ushirika. Unajua nyinyi ni watu wa church.
Yeah.
Wewe ndio wa kuombesha bana. Sasa unajua unaomba maombi gani? Na English.
Ehe. Aja. Baba omba. Hiyo ilikuwa kubatizwa.
Mungu Baba, tunakuja mbele zako kwa sababu tulikuwa nyuma zako.
Tukisimama nyuma yako utatuona.
Sasa tukiwa nyuma huwezi tuona. Tunaomba utuone leo. Ladies and gentlemen, dem days, nikisema dem simaanishi madem.
Aha.
Wacha kufikiria madem.
Aha.
Tunamaanisha hizo siku, those days zinaitangwa enzi za kale. Na ujue by the way Randy, tujaongelea language.
Ai.
Next time tutaongelea language. Unajua wazazi wetu kama ni language ilikuwa ni either Kizungu ama Kiswahili ama mother tongue.
Na Kizungu sana sana huko wanajua, so tuseme hapa kwa Kiswahili. Kizungu angerusha tu moja moja.
Kizungu alikuwanga Kizungu ilikuwanga ni conjunctions and furthermore immediately.
Mi mzai sasa yeye alikuwa arusha matusi.
Kwanza matusi.
Ati unajua huyo mtu ni mtu stupid sana.
Bloody, bloody, bloody fool. Kwanza bloody fool. Bloody fool. We, mimi niligrowing nikijua bloody fool ni matusi. Kumbe bloody fool ni kukumbusha tu wewe ni fala.
Kizungu yake ilikuwa ni matusi na ni moja moja tu.
Radi.
Tunafaa kumaliza.
Tafunge.
Anyway, ladies and gentlemen, for more topics za kuongeleza back then unaweza tuandikia hapo kwa comment section. Yes, na tuko ndani ya studio gani? Hebu remind these people ndio for quality shoots.
Tuko kwa Metrobus.
Kwanza
Metrobus, nikisema Metrobus usifikirie metro gari, it's not bus.
si Super Metro.
Ni bus. B U B U double Z.
Aha.
B U double Z Metrobus, for quality videos, for quality pictures.
Metrobus Studios. Quality pictures, harusi.
Wewe kitu yote quality unataka, Metrobus is the place to be.
Hata ukitaka picha ya simu, kamera.
Adios. We love you for.
Two is too little.
Hata hiyo kitu cha
Oh, minalia Angelike, Angelike rudi tuonane, roho yangu inanisumbua.